Na sasa tuelekee kule kaunti ya Garissa ambako mbunge wa Lagdera Abdikadir Hussein amekashifu vikali mabadiliko ya hivi majuzi ya Rais William Ruto, akisema kuwa maeneo kame ASAL ndiyo yanayoumia zaidi katika mabadiliko hayo. Alikuwa akirejelea mabadiliko ya hivi majuzi ya mawaziri ambaye miongoni mwa mengine yaliathiri wizara na idara kadhaa. Akizungumza katika wadi ya Iftin, eneo bunge la Garissa Township, Hussein alisema kuwa mipango yote ambayo ilikuwa imeanzishwa na aliyekuwa katibu mkuu wa maji Paul Rono iko hatarini kutekelezwa. Mbunge huyo wa ODM ambaye eneo bunge lake ni mojawapo ya yale yanayokumbwa na uhaba wa maji mara kwa mara, amesema kuwa mabadiliko hayo yatawanyima wakazi bidhaa hiyo muhimu. Hata hivyo, ametoa wito kwa Rais Ruto kumrejesha aliyekuwa katibu mkuu wa maji kwenye hati yake awali ili endeleze miradi aliyoanzisha.
Kuna PS ambayo alikuwa anatusaidia sana sisi watu wa North Eastern. Alikuwa amekuja na mpango ya kusaidia watu wetu ya kupatiana maji. Huyo jamaa alitolewa kwa sababu yetu, kwa sababu alikuwa anataka kutusaidia, alikuwa anataka kutuletea maji, lakini ametolewa kwa sababu yetu, kwa sababu ya uchochezi ya Central Province. Central Province hawana kiu, wako na pesa, wako na maji. Serikali nyingine ilikuwa ni yao, walipeleka kila kitu huko. Saa hizi wanataka kutoa PS. Wametoa PS kwa sababu PS waliona kwamba PS anasaidia watu wetu, ako na mpango ya kusaidia Northern Kenya, North Rift Valley, alikuwa na mpango mzuri, lakini ametolewa kwa sababu moja. Central wanasema unapeleka pesa zote pale pengine. Sisi tungependa na tungeuliza waziri, tafadhali mwambia President Ruto, His Excellency President Ruto, ya kwamba hiyo mpango alifanya kwetu imetudhuru.
Hii county, serikali ya county wasione tunanyamaza, hatujui nini inaendelea. Hata waziri anajua nini inaendelea county na haongei, kwa ajili kila kitu iko na wakati yake, na wakati yake itafika. Sisi tunataka kusema kama wakaazi wa Garissa, serikali ya kaunti ya Garissa ianze kufanya kazi yao, ndo watu waweze kuona ile pesa ambayo wanapewa na serikali kuu.